Yes, ni wakati mwingine tumekutana mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tumalangu upo poa kabisa na mimi niko fresh kabisa, mambo ni fresh kama kawaida. Bwana, niko hapa kuleta habari nzito kwelikweli, na hii ni habari ambayo tunaonyesha wazi kabisa Harmonize na ALIKIBA kuna jambo limetokea katikati yao, na hili ni jambo zuri kwelikweli katika upande wa ALIKIBA na upande ule wa Harmonize. Bwana, kisha na kote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo limetokea kati ya Harmonize na ALIKIBA, na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo inaandikwa subscribe, sababu nitakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi na jina naitwa Chapo, let's go to the update. Bwana, kuna wahenga wanasema kwamba mtu akifanya jambo jema hakikisha unampa sifa zake kwa hilo jambo ambalo amelifanya, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba zaidi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kukua na unazidi kutanua wigo wake na unazidi kutanuka katika engo mbalimbali za engo za dunia. Sasa hii ina reflect kabisa au inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize siku ya leo amefanya jambo zuri kweli kweli kwa upande ule wa Kings, kwa Kings Music na upande mzima wa ALIKIBA katika siku ya leo, ikionyesha wazi kwamba anaenda kumsifia juu ya ile albamu yake ya The Only One King. Labda nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba ALIKIBA siku ya jana alitoa albamu yake katika usiku ule wa mida saa tatu tatu hivi katika ukumbi fulani hivi wa Serena Hotel, alikuwa akitoa albamu yake na akizindua rasmi kabisa albamu yake hiyo ya The Only King. Na hii ni albamu ambayo inakuwa takriban ngoma 22, ambayo hii ni ngoma ambayo zitakuwa ziko vizuri katika upande ule wa Kings Music na upande mzima wa ALIKIBA. Na pia vile vile siku ya jana ndio amezindua rasmi kabisa hii albamu yake hii ya The Only King. Sasa tunaona wazi kabisa watu wengi wamekuwa wakimpongeza, lakini baadhi ya wasanii wenzake wamekuwa hawajampongeza ALIKIBA juu ya swala hili la kuzindua ama kulaunch albamu yake hii ya The Only King. Hey, bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba ALIKIBA alialika watu mbalimbali, alialika kina Tunda Man, alialika watu kibao kina Stukizi, lakini upande ule wa WCB hajawahi kumwalika hata mtoto mmoja na hajatoa investment kwa mtu wa upande ule wa WCB. Lakini tunaonyesha wazi kabisa kwamba hata upande ule wa Konde Gang hakuna hata alialikwa katika tafrija hii ama uzinduzi huu wa albamu ya ALIKIBA. Sasa kitu ambacho kinatokea bwana ni kuonyesha wazi kwamba Harmonize yeye kama yeye anaiana na ametoa pongezi zake juu ya albamu hii ya ALIKIBA ambayo imetoka siku ile ya jana na amezindua siku ile ya jana katika uwanja ule wa Serena Hotel. Bwana, hii ni bonge moja ya albamu na ni albamu moja ambayo itakuwa ya kufunga mwaka ndani ya mwaka huu 2021, ukizingatia kwamba hii ndio albamu ya mwisho katika mwaka huu. Labda tu tutegemee labda mwaka labda tutegemee labda mwezi wa 11 mwezi wa 12 tokea albamu nyingine, lakini kunavyoonekana kwamba hii ndio albamu ya mwisho ndani ya mwaka huu. Labda tutegemee mwaka 2022 ndio Harmonize na Diamondplatnumz wataachia albamu zao zile ambazo zimekuwa zikisubiriwa kwa hamu kweli katika mji huu wa Tanzania, katika jiji hili la Dar es Salaam. Nazungumzia Bongo Dar es Salaam bwana. Sasa kitu ambacho kimetokea na kuwashangaza watu wengi ni kuonyesha wazi kwamba Harmonize siku ya jana amepost katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha wazi kama yeye ame appreciate na ametoa maneno mazuri kweli kweli upande ule wa ALIKIBA juu ya albamu yake hiyo ya The Only King. Ukiangalia kwa makini unaweza kugundua kwamba albamu ni hiyo hapa ambayo nimekuwekea hapo ikiwa inacheza. Hiyo ni cover ya albamu ambayo ya ALIKIBA ambayo ameachia siku ile ya jana. Pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Harmonize ameandika ujumbe huu hapa, ameandika hivi, ameandika Big Tunes, Big Tunes, akaweka na vimoji vya kofia ya mfalme. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba hii ni albamu itakuwa ni bonge moja ya mito ya watu na ni albamu ambayo watu watakuwa wakisubiri kwa hamu kweli kweli kuona ambayo kutoka upande ule wa Kings Music na upande ule wa ALIKIBA. Sasa ALIKIBA ameshukuru kuona wazi kwamba amepata pongezi hizo kutoka kwa mshikaji wake ama kutoka kwa rafiki yake ama kutoka kwa mdogo wake yule Harmonize kutoka lebo ya Konde Gang, na kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye ameonyesha kufurahi kweli kweli baada ya kupata pongezi kutoka kwa upande wa pili, nazungumzia upande ule wa Harmonize ama upande mzima wa Konde Gang. Lakini inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ALIKIBA hakuwahi kumwalika mtu hata mmoja kutoka lebo ile ya Konde Gang, na upande mzima wa Harmonize hakuna hata mmoja ambaye alialikwa katika shughuli hiyo ya uzinduzi wa albamu hiyo ya ALIKIBA. Sasa tunawaza kabisa kwamba kwa upande wa Harmonize yeye kama yeye anaiana na anaishi kabisa beef kati yake yeye na ALIKIBA. Ila basi inaonyesha wazi kabisa yeye kwamba Harmonize Bifu lake lipo kati yake yeye na msanii mwenzake kutoka lebo ile ya WCB, anazungumzia hapa Diamondplatnumz. Ila kwa upande ule wa Alikiba, bifu kati yake yeye na Alikiba, yani Harmonize na Alikiba hakuna bifu katikati yao. Hivyo basi yeye kama yeye Harmonize anatoa na anaonyesha show love kwa wale wote ambao hawana bifu nao na wale wote ambao wamekuwa wanafanya muziki mzuri na muziki ule wa Bongo Flava uweze kufika mbali zaidi katika nyanja hizi ya burudani na muziki kwa ujumla. Bwana, watu ni wengi walikuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kumpongeza na kumpa zawadi hii au kumpa maneno haya mazuri Alikiba. Bwana, kuna huyu hapa la Norbert Leo anasema kwamba sikuwahi tegemea kama Harmonize utaenda kumpa shout out Alikiba. Na pia vile vile kunaonyesha wazi kabisa kuna mwingine huyu hapa la Elias Makubule anasema kwamba kwa upande wangu Harmonize una kitu cha tofauti kwelikweli, yani wewe hauna iana kwa mtu yoyote, una show love kwa watu wote. Pia kuna mwingine huyu pamoja la Emmanuel Vitus anasema kwamba mimi kwa upande wangu naona kabisa kabisa Harmonize una deserve kuwa king wa mziki wa Bongo Flava. Bwana, comment nyingi sana upande huu wa Instagram kuonyesha wazi kwamba watu wengi wamekuwa wakimpongeza Harmonize kwa kitendo ambacho amekifanya kwa upande ule wa Alikiba na upande mzima wa Kings Music, ikionyesha wazi kwamba yeye kama yeye ameweza kumsifia msanii mwenzake huyu kutoka lebo ya Kings Music ambaye ni Alikiba. Sasa wewe ukiwa kama mdau hakikisha nao document yako swala hili, wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kumsifia Alikiba ama sio sahihi? Na pia vile vile nikwambie tu kitu kimoja ambacho kipo sasa hivi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize yupo katika jiji lile la Miami katika nchi ya Marekani akiwa anajiandaa kufanya tour yake ile na kumalizia tour yake ile ya Harmonize Tour katika mji huo wa Miami. Na pia vile vile kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa wale watu wasiojua, siku tarehe 9 mwezi huu, mwezi huu wa 9, mwezi huu wa 10, inazungumzia siku ya kesho kutwa, hapo ndipo atafanya show yake katika mji ule wa Miami katika nchi ile ya Marekani. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize yeye kama yeye na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide hawana utimu, yani hawana kile kitu ambacho kumbagua msanii mwenzake. Ndio maana anazidi kushow love kwa wale wote ambao wamekuwa wakifanya muziki mzuri kutoka Bongo Tanzania na kutoka Bongo Dar es Salaam, na kuonyesha wazi kwamba wao kama wao wanasupport muziki wa watu wote katika nchi ya Tanzania. Bwana, watu ni wengi kwelikweli wakimpongeza Alikiba kwa uzinduzi wake huo wa albamu ya The Only King ambayo ina ngoma takribani 24. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hii ni albamu ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa makini, na pia ni vile vile hii ni albamu ambayo itakuwa inafunga mwaka ndani ya mwaka huu 2021. Lakini kwa mwaka ule wa kesho, nazungumzia mwaka 2022, kuna albamu mbili ambazo zinategemea kutoka katika bongo hii Tanzania, katika muziki huu wa Bongo Flava. Nazungumzia hapa tunasubiri albamu ya Harmonize ama Konde la, ama Rajabu Abdulkahari, na pia vile vile tunasubiria albamu ile ya Diamondplatnumz ama Naseeb Abdul kutoka lebo ile ya WCB. Bwana, hizi ni albamu mbili ambazo zinatarajia kutoka ndani ya mwaka kesho, yani mwaka 2022, na tuone ni albamu gani ambayo itakuwa bora katika mwaka huu 2022 na kujumlisha ndani ya mwaka huu tujumlishe albamu tatu, yani nazungumzia albamu ya Alikiba, albamu ya Diamondplatnumz na albamu ya Harmonize. Ni ipi itakuwa albamu bora ndani ya mwaka huu 2022? Bwana, hizi ni albamu tatu ambazo zitakuwa zikisubiriwa kwa hamu, na albamu moja ishatoka hapo, tutakuwa tunasubiri albamu mbili kutoka watu wawili, Harmonize na Diamondplatnumz. Bwana, watu ni wengi kweli kweli wakitoa pongezi zao kwa albamu ile ya Alikiba. Sasa ukiwa kama mdau, kisha document yako kuwa ni sahihi kwa Harmonize alichokifanya kwa siku ya leo, kuonyesha wazi kwamba ana show love kwa Alikiba ama unaona si sahihi, na pia vile vile kisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo kwa subscribe, kwa sababu tukufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi na jina naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye. Next time to meet.